Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbona, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Samia asherehekea siku ya kimataifa ya mtoto wa Afrika na kuhimiza wazazi kuzingatia malezi bora kwa watoto. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa awataka Watanzania kujenga utamaduni wa kufanya mazoezi kulinda afya zao. Na katika habari za kimataifa, ibada ya hija yakamilika na kukaribisha Eid el-Adha.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesherehekea siku ya mtoto wa Afrika akiwa pamoja na wajukuu Ikulu jijini Dar es Salaam. Katika kuadhimisha siku hii, Rais Dr. Samia amesisitiza umuhimu wa serikali, familia na jamii kushirikiana kuhakikisha watoto wanapata malezi bora yenye maadili mema na kuhakikisha usalama wa watoto ni jukumu jamii nzima na sio mzazi peke yake. Aidha, amesisitiza kuwapatia elimu na historia za kuwahimiza uzalendo kwa nchi yao tangu wakiwa wadogo. Siku hii huadhimishwa Juni 16 kila mwaka.
Juu inakaa rangi gani bendera ya Tanzania? Kijani. Kijani. Haya, choreni kijani nione. Mimi naangalia. Ehe. Kwanza umeshakosea, yellow haikai hapa. Yellow inakaa hapa, sawa? Hapa inakaa green, sawa? Haya, chora green.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ameshiriki jogging iliyoandaliwa na kituo cha utangazaji cha EFM na TVE kwa kuwataka Watanzania kujenga utamaduni wa kufanya mazoezi ikiwemo jogging na michezo mingine ili kuimarisha afya zao, huku akisisitiza kuwa michezo ni afya. Mrisho Mapeo alikuwa ni miongoni mwa washiriki na hii ni taarifa yake.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam katika tamasha maalum la jogging lililoandaliwa na EFM Radio na TVE likiambatana na ugawaji wa vifaa vya wajawazito kwa ajili ya kujifungulia ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya baba duniani, Waziri Mkuu amesema kuwa ili kuwa na afya bora ni muhimu kufanya mazoezi, ambapo ameipongeza EFM Radio na TVE kwa kuandaa jogging hiyo ambayo imetoa hamasa kwa wazee na wajawazito kushiriki.
Nawapongeza pia waheshimiwa wakuu wa mikoa ambao wameanza kutekeleza programu hii. Na nataka niwaambie, kwa kutekeleza programu hii itawasaidia sana kuwa na raia wenye afya njema kwenye mikoa yao, kuwa na raia watakaoweza kufanya majukumu yao bila tatizo lolote la kiafya, lakini kuwa na raia ambao wanapambana na magonjwa yasiyoambukiza yanayotokana na mfumo wa maisha. Mfumo wenyewe unaitwa mfumo bwete, ambao watu wanatembea tu, watu wanakaa tu, wanatembea kwa magari tu, hafanyi mazoezi. Ni hatari kwa afya yako. Ili uishi ukiwa na uhakika wa mwili wako ni kufanya mazoezi.
Aidha amesema kuwa Rais Dr. Samia amekuwa ni kinara wa kuhamasisha michezo sanjari na kujenga na kuboresha viwanja nchini ili kuhakikisha michezo inazidi kuimarisha afya na kutoa ajira. Hivyo amewataka wananchi kumuunga mkono Rais Dr. Samia.
Shukuru sana EFM kwa kuratibu zoezi hili, na hapa mmeahidi mtaratibu zoezi jingine litakalofanyika Coco Beach, lakini mtaratibu zoezi jingine la kwenda mikoani na mtatangaza hapo baadaye. Na mimi nawapigia debe twende mikoa ya kusini huko. Serikali hii ya awamu ya sita chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, moja kati ya mikakati yake ambayo alishaianza na anaendelea nayo na ataendelea nayo ni kuhamasisha Watanzania kwenye kushiriki katika michezo mbalimbali. Nyie wote ni mashahidi. Leo taifa letu linapata heshima kwa kuwa na michezo mingi inayocheza mpaka ngazi ya kimataifa. Tumeona michezo kadhaa ambayo imeunda timu za taifa, wanaingia mpaka kwenye mashindano ya kitaifa na kimataifa. Na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye eneo hili ameanza yeye mwenyewe kwa kuwatia hamasa wana michezo wetu. Alianza kwa football, kwa kupewa fedha Goli la mama. Lakini pia amekutana na makundi mbalimbali ya wanamichezo pale Ikulu kwake.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema Wizara ya Afya imeamua kushirikiana na EFM kwenye jogging hiyo kwa kutambua kuwa michezo ni afya, ambapo ametumia nafasi hiyo kuwataka wanaume kushiriki kuwapeleka wake zao kliniki.
Kwa hiyo tumeamua kama Wizara ya Afya pia kuwaunga mkono EFM kwa sababu pia tunatekeleza kampeni yetu ya mtu ni afya. Afya yako wajibu wako. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme pia leo Jumatatu, Jumapili ya tatu ya mwezi Juni ni siku ya baba duniani. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza wababa wote nchini Tanzania, lakini ninawaomba kina baba pia tuwasindikize wake wetu kwenda kliniki wakati wa ujauzito ili tuweze pia kuwajibika katika malezi, makuzi na maendeleo ya watoto wetu.
Naye mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saadi Mtambule ameipongeza EFM Radio na TVE huku akisisitiza suala la wananchi kufanya mazoezi hususan jogging ili kulinda afya, kwani afya ndiyo mtaji muhimu kwenye jamii.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hahitaji maelezo mengi sana kuelezea umuhimu wa michezo. Imeandikwa vya kutosha, ziko shuhuda nyingi na wataalamu wameendelea kueleza mara nyingi umuhimu wa kufanya mazoezi kwa ajili ya afya yetu ya mwili, lakini kwa ajili ya afya yetu ya akili. Na jambo hili lazima tuendelee kulifanya, michezo ya aina mbalimbali kwenye maeneo yetu, ili tuendelee kuimarisha afya yetu, kwa sababu afya ndiyo mtaji wetu, na hasa kwa vijana na makundi yote kabisa. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tangu umetuelekeza kwamba kila siku ya Jumamosi ya wiki barabara ile ya kuanzia kipande cha Coco Beach kwenda daraja letu lile pendwa la Tanzanite mpaka hospitali ya Aga Khan kuelekea ile hospitali ya Ocean Road, kwa kweli tunakushukuru sana wewe, tunamshukuru sana Mheshimiwa wa Waziri wetu Ummy. Kila Jumamosi tumeona maelfu ya watu wanashiriki kwenye mazoezi kwenye eneo lile.
Hata hivyo, mkurugenzi wa masoko kutoka EFM Radio na TVE Dennis Busulwa ameahidi kuimarisha ushirikiano na serikali na kusema kuwa bonanza hilo limekusudia kusaidia vifaa vya kujifungulia kwa wajawazito, ambapo zaidi ya vifaa vya wajawazito 500 vimetolewa.
Kwa mwaka huu tukawa na lengo ili kutoa mchango wetu kwa Wizara ya Afya, tukaamua kwamba mwaka huu tutataka tusaidie akina mama wajawazito kwa Jogging Bonanza au Festival ya EFM Jogging Club. Mwaka huu tuna nia ya kukusanya delivery kits sio chini ya 5,000. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulianza na wilaya ya Kisarawe ndo tulipozindulia tamasha hili na tuligawa delivery kits 100 huku. Hapa leo tunazo tena delivery kits 500 na tutakuomba, kuna baadhi ya kina mama wajawazito kutoka wilaya ya Kinondoni, tutakuomba utawakabidhi hizi delivery kits na utakuwa mwendelezo wa kukusanya hizi delivery kits na kuweza kuzisambaza kwenye wilaya za mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini na mkoa wa Pwani.
Nikushukuru sana Mrisho Mapeo na kuona hapo ulivyokuwa unakimbia kwa taarifa hii. Wakati leo hii siku ya kimataifa mtoto wa Afrika, watoto 22 wamezaliwa kuamkia siku hii ya kimataifa katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana, huko hospitali hiyo ikabiliwa na changamoto ya upungufu wa vifaa tiba vya kuwasaidia watoto na wanawake wakati wa kujifungua. Goodluck Msola ametuandalia taarifa.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam wakati wa utoaji wa msaada kutoka taasisi ya Series katika kuadhimisha siku hiyo, kiongozi wa zamu hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana Vincent Sinkamba amesema hospitali hiyo bado ina uhitaji wa vifaa tiba kwa ajili ya akina mama wajawazito ili waweze kujifungua salama, huku akishukuru Rais Dr. Samia kutokana na kuimarisha huduma za afya ya mama na mtoto na hivyo kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Mahitaji ya vifaa ni makubwa. Mahitaji ya vifaa ni makubwa. Tuna Uhitaji wa vifaa wakati wa kujifungulia mama mjamzito anapotoka nyumbani kufika kwenye wodi ya kujifungua, kuna mahitaji mengi. Kuna vile vifaa vya kujifungulia vya kawaida ambavyo huwa mara nyingi kwenye kliniki zetu huwa wanaambiwa wajiandae. Kwa hivyo mahitaji ya vifaa hivyo ni makubwa sana vile vile. Vile vile tuna mahitaji vile vile ya watoto waliokuja kujifungua, kwa sababu watoto waliokuja kujifungua na wenyewe wana mahitaji tofauti tofauti. Kuna wale watoto ambao wamejifungua wana mahitaji muhimu, wale wengine wamejifungua uwezo wao wa kupumua bado unakuwa sio mzuri, kwa hiyo wana mahitaji yao vile vile. Kwa hiyo mahitaji ni mengi.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa taasisi ya Ceres CPA Debora Wami amesema lengo la kutoa msaada huo ambao ni vifaa tiba vya kujua mapigo ya mtoto akiwa tumboni, yani fetoscope, pamoja na diapers ni kusherehekea maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika sanjari na kupunguza vifo vya mama na mtoto, hususan watoto wenye umri wa mwaka 0 hadi miaka 3.
Kwa mujibu wa UNICEF inaonyesha kwa wastani watoto kama 2,100,000 wazaliwa Tanzania, na katika watoto 2.1M wapo ambao wana matatizo mbalimbali, lakini kuna watoto ambao wanazaliwa na shida kubwa ya upumuaji ambayo ndani ya wiki moja baada ya mama kujifungua mtoto yule anaweza akapoteza maisha kama hatakuwa na uangalizi mzuri. Lakini pia inaonyesha kwamba kuanzia wiki ya kwanza mpaka wiki ya 4 mtoto anaweza akapoteza maisha kwa matatizo mbalimbali ya watoto. Kwa hiyo taasisi yetu ikaona ijitupie jicho kwa watoto hawa wachanga kuweza kuangalia namna kuweza kuwasaidia. Kwa siku ya leo ya mtoto wa Afrika, taasisi yetu imeona isherekee kwa kuangalia kuja kuwatembelea watoto waliozaliwa hapa katika hospitali yetu ya Amana, na watoto hawa tunaenda kuwapatia vitu vichache kwa ajili ya kuwasaidia ambavyo kwao ni muhimu kama watoto wachanga ambao wamekuja duniani usiku wa kuamkia leo, siku ya mtoto wa Afrika.
Akizungumza kwa niaba ya wanawake waliojaliwa kupata watoto siku ya leo, mmoja wa kina mama aliyejifungua amesema siku ya mtoto wa Afrika inapaswa kuenziwa kwa kuwatunza na kuwalea vyema watoto, huku akiishukuru serikali ya awamu ya 6 kwa kusaidia kuboresha huduma za mama na mtoto.
Wakina mama wenzangu na washauri wote wawalee watoto wao vizuri ili watengeneze kizazi bora cha baadaye. Kwa manesi wote pamoja na madokta wote, tangia tumefika kusema kweli wametuhudumia vizuri, huduma zao nzuri, wametuhudumia vizuri sana. Na kwa serikali tunashukuru, huduma zao za afya ni nzuri, wazidi kuziboresha zizidi kiwango hichi kilichopo.
Ni taarifa yake Goodluck Msola. Jeshi la polisi mkoa wa Njombe linamshikilia mtu aliyetambulika kwa jina la Simon Mtitu mwenye umri wa miaka 29 kwa tuhuma za mauaji ya mama na dada yake yaliyotokea katika kijiji cha Lugalawa wilayani Ludewa. Taarifa ya Ibrahim Lele.
Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Muhamudu Banga amesema hayo alipokuwa akitoa taarifa ya utendaji wa jeshi la polisi kwa kipindi cha mwezi wa 5, ambapo amesema watu 142 wamekamatwa katika operesheni mbalimbali.
Katika operesheni hiyo pia jeshi la polisi limemkamata mtu ambaye anafahamika kwa jina la Simon Venant Mtitu, miaka 29. Huyu ni Mpangwa, mkazi wa Lugalawa. Huyu alitenda kosa la mauaji, alimuua mama yake mzazi pamoja na dada yake kwa kuwapiga na vitu vizito kichwani ambavyo ni jembe. Huko nyuma alishawahi kushtakiwa kwa kosa la ubakaji, lakini hakupatikana na hatia. Lakini alivyorejea nyumbani akawa amehamishia yale matukio kwa dada yake, kwa akawa anamwingilia dada yake pale anapokuwa amepata haja hiyo ya kimwili. Sasa mama alikuwa anazuia wakiwa wako shambani, ndio likawa limetokea hili tukio.
Aidha, Kamanda Banga amesema katika operesheni hiyo wamekamata pikipiki zilizotumika katika matukio tofauti yakiwemo matukio ya wizi na mauaji.
Katika operesheni hii tumekamata pikipiki ambazo zilikuwa zimehusishwa na matukio ya mauaji ya bodaboda wawili kule Makambako. Hizi pikipiki tumezikamatia mkoa wa Morogoro, ambazo ni pikipiki MC 976 DW, DBW na MC 164 EDA.
Akizungumzia mafanikio ya operesheni hiyo, Kamanda Banga amesema mtu mmoja Elias Mwanzalila, kazi wa Wanging'ombe, alituhumiwa kwa kosa la ubakaji wa kikongwe, ambapo inaelezwa kuwa alitekeleza tukio hilo kwa sababu za kishirikina.
Mtu anafahamika kwa jina la Elias Thomas Mwanzalila alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la ubakaji wa bibi kizee huko katika wilaya ya Wanging'ombe mkoa wa Njombe. Hii ni kesi namba, criminal case namba 6908 ya mwaka 2024.
Kuhusu makosa ya usalama barabarani, Kamanda Banga amesema madereva 8609 wamekamatwa huku dereva mmoja akifutiwa leseni.
Ni taarifa yake Ibrahim Lele. Mkurugenzi wa halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi, Mhandisi Stefano Kaliwa, amewataka wakuu wa idara husika kutoa taarifa kwa walimu wakuu na wakuu wa shule kuhakikisha kila shule chakula kinapatikana ili kurahisisha zoezi la wanafunzi kupata chakula wakati wanapokuwa shuleni. Neema Hussein ametuandalia taarifa.
Injinia Kaliwa ametoa maagizo hayo katika kikao cha kujadili taarifa za utekelezaji wa afua za lishe kwa robo ya tatu ya mwaka wa fedha 2023-2024, huku afisa lishe wa halmashauri hiyo Nixon Yohanesi akidai kupitishwa kwa sheria ndogo za lishe za kijiji endapo zikisimamiwa ipasavyo zitasaidia kupunguza tatizo la udumavu na utapiamlo kwa watoto.
Kila shule yenye nini, yenye eneo ihakikishe imelima chakula pale shuleni. Kama ni mboga mboga, kwa maana ya mchicha kwa ajili ya watoto ilime, si ndio? Kama ina eneo kubwa mahindi ya shule inaweza ikalima ambayo yatatumika shuleni pale pale. Na nilikuwa nawaambia hapa, ndio ule mkakati wetu wa afisa nini, afisa kilimo ule. Tulikuwa na mkakati jana tunajadiliana kwamba kuna haja ya kutafuta michikichi tuigawe mashuleni, si ndio? Tukishagawa mashuleni itapandwa kule mashuleni. Ile inatumia miaka miwili watatu naanza kuvuna.
Ndio sheria zile zikianza kutekelezwa na zikasimamiwa vizuri, na kwa sababu ni sheria ambazo wananchi wenyewe wamekubaliana huko kijijini, tunaamini kabisa swala la udumavu litaweza kupungua kwa kiasi kikubwa. Hii ni kwa sababu wamewekeana adhabu wenyewe kulingana na majadiliano wenyewe. Kwa hiyo kukwepa adhabu, watu wengi watakuwa wanazingatia yale masuala yote ambayo yanasababisha kuwepo kwa udumavu, ikiwemo kutokuhudhuria katika kliniki ya baba mama na mtoto, lakini pia kutokuhudhuria siku ya afya na lishe ya kijiji, kutokuzingatia chanjo na utoaji wa matone, upataji wa matone ya vitamini A kwa watoto na kadhalika.
Nao wakuu wa idara na wadau mbalimbali waliohudhuria katika kikao hicho wamesisitiza suala la wanafunzi kupata chakula wawapo shuleni, huku wengine wakiunga mkono suala la wanafunzi kulima vyakula lishe katika mashamba ya shule.
Labda nikazie upande wa shule za sekondari na primary, kushirikiana na Ofisi ya Maendeleo ya Jamii kuendelea kutoa hamasa kwa wazazi ili waweze kutoa michango ya chakula mashuleni na watoto wote waweze kupata chakula.
Msichoke, muwe mnawafuatilia walimu wakuu kama yani ni serious, tuonyeshe nani sasa. Kwa mfano tunakaa leo kwa kikao kingine kuwafuatilia. Unajua kufuatilia ni kuzuri,
Kwamba jamani, kila mtoto aje na 1000 moja yake kwa ajili ya kununua mbolea. Tutashindwa wazazi? Hiyo itatupunguzia kasi ya sisi angalau mshikamano wa kuruhusu kwamba kuchangia chakula.
Hata hivyo, wananchi katika halmashauri hiyo wametakiwa kuzingatia elimu wanayopewa na wataalamu ili kupunguza au kuondokana kabisa na vifo vitokanavyo na tatizo la udumavu na utapiamlo.
Nikushukuru sana Neema Hussein kwa taarifa hiyo. Jumuiya za watu wenye ulemavu mkoani Dar es Salaam wameiomba serikali kuhamasisha kampuni na taasisi mbalimbali kutoa nafasi za ajira kwa watu wenye ulemavu ili kuwawezesha kuishi vizuri na kuepukana na ugumu wa maisha. Taarifa ya Mrisho Mapeo.
Wakizungumza jijini Dar es Salaam katika mkutano wa usambazaji wa matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kwa watu wenye ulemavu, baadhi ya watu wenye ulemavu wamesema changamoto kubwa wanaokumbana nayo ni ukosefu wa ajira, ugumu wa upatikanaji wa elimu pamoja na upatikanaji wa huduma za afya, ambapo wameiomba serikali mkoani humo kuwasaidia.
Ajira formal au informal sector. Kwa mfano labda informal sector wameshajulikana, labda watu wenye ulemavu tupo kadhaa, labda kuna mashirika binafsi Pengine inaweza kufanya operation. Yale mashirika ambayo hayana watu wenye ulemavu inaweza ikawachukua pengine watu wenye ulemavu wasiokuwa na ajira ambao wapo nyumbani, ikawapeleka kwenye zile sekta binafsi ambazo labda pengine mtu mwenye ulemavu naweza nikafanya, kuliko unaendelea kukaa nyumbani, ni bora nikafanya ABC.
Watu wenye ulemavu ambao tayari idadi imetoka, wameonekana ambao wamesoma lakini wamekaa jobless, hawana kazi. Kupitia sensa hii, serikali kuu ifanye utekelezaji wa kuwapatia ajira watu hawa ambao wamemaliza masomo yao na wamekaa mitaani. Mtu mwenye ulemavu sio kwamba amelemaa kichwani au amelemaa miguu au viungo ambavyo anavyo, ana uwezo wa kufanya kazi. Ukimpa nafasi, mimi naamini anaweza kufanyia kazi.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika mkutano huo, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saad Mtambule amesema baada ya takwimu za walemavu kupatikana, serikali inakwenda kushirikiana na wadau na makundi ya watu wenye ulemavu ili kushughulikia changamoto zinazowakabili.
Wa ofisi ya takwimu wametekeleza jukumu lao, wamekusanya takwimu wakazichambua na leo wamekuja kutuwasilishia. Kwa hiyo ni sisi sasa kuhakikisha tunaenda kusimama na kuzitumia takwimu kwa ajili ya maendeleo yetu, kwa ajili ya mipango yetu na kwa ajili ya ustawi wa kwetu katika wilaya ya Kinondoni pamoja na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Ina shilingi bilioni 5 na milioni 600. Katika hizo shilingi bilioni 1 na milioni 120 zipo kwenye benki, tunasubiri tu utaratibu ukae vizuri waweze kupatiwa watu wenye ulemavu. Piga makofi mengi sana kwa Mama Samia. Na sisi wilayani yetu, kwenye wilaya hii, kwa kweli watu wenye ulemavu tutawapa kipaumbele cha aina yake kabisa.
Kwa upande wake, kamishna wa sensa ya watu na makazi na spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Anna Makinda amewahakikishia watu wenye ulemavu kuwa kupitia sensa ya watu na makazi idadi ya watu wenye ulemavu inajulikana, hivyo itakuwa ni rahisi kuwawezesha, na kwamba serikali inaandaa dira maalum ya maendeleo itakayoshughulikia changamoto zao.
Sasa kilichotokea kwenye sensa, tunajua nyinyi mko wangapi, nani, mko wapi, aina ya ugonjwa nani ya ulemavu wenyewe, pamoja na aina za ulemavu na wenye ajira, waliosoma, wasiosoma, wenye wasiokuwa na ajira, wote ipo hiyo. Lakini leo tulikuwa tunaambia kwamba hiyo kitu ipo. Kwa hiyo ndugu zangu waliuliza kwamba mbona hatupewi majibu? Kila kitu kipo. Sasa kuna vingine kwa mujibu wa sheria hauwezi kuanika hapa, wewe mwambie wewe mlemavu na hiki na hiki na hiki, haiwezekani. Kwa hiyo serikali inayo hizi habari, serikali ina wizara rasmi, serikali ndio inatakiwa sasa zile data ipitie moja kwa moja, ijue kundi hili wako wangapi, mahitaji yao ni mangapi, kundi hili ni wako wangapi, mahitaji yao yako wapi, kundi hili na unaposema zile kanzi data zitakwenda mpaka ngazi hizo za halmashauri.
Katika mkutano huo uliobeba kauli mbiu isemayo matokeo ya sensa awamu ya 6, mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu, matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yameonyesha kuwa watu wenye ulemavu ni asilimia 11.2.
Ni taarifa yake Mrisho Mapeo. Wakazi wa kijiji cha namba 9 kata ya Bulyanhulu halmashauri ya Msalala wilayani Kahama wanatarajia kuanza kulipwa fidia za maeneo yao ambayo yamechukuliwa na mgodi wa uchimbaji wa madini ya dhahabu wa Barrick Bulyanhulu uliopo halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Taarifa ya Joel Maduka inafafanua zaidi.
Hatua hii ni matokeo ya mbunge wa jimbo la Msalala Idi Kassim Idi, ambaye mara kadhaa amenukuliwa akidai fidia kwa baadhi ya wananchi ambao maeneo yao yalichukuliwa na mgodi. Hatimaye kilio hicho kimepata majibu, ambapo kwa sasa tayari tathmini ya maeneo imeshafanyika kwa ajili ya wananchi kuanza kulipwa. Akitoa mrejesho wa hatua za malipo ya wananchi wa kijiji cha namba 9 kwenye mkutano wa hadhara, mbunge Idi amesema kuchelewa kwa malipo ya wananchi kunatokana na majadiliano ambayo walikuwa wakiendelea kuyajadili juu ya thamani ya maeneo yao.
Tayari malipo yameongezeka kutoka bilioni 11 ambayo mlikuwa mnatakiwa mlipwe. Sasa hivi mnaenda kulipwa takriban bilioni, imetengwa bilioni 26 ambazo mnaenda kulipwa kwenye maeneo haya. Sheria ambayo imeenda kutumika ni sheria ya kimataifa. Wewe utalipwa fedha kama unataka, wewe hutaki nani eneo lako, unalipwa fedha yako.
Unapewa fedha taslimu, inaongezwa pale uthamini uliofanyika mwanzoni utaenda kuongezewa tofauti na ilivyokuwa mwanzoni.
Hata hivyo, wananchi hao pamoja na kufanyiwa tathmini ya malipo wamefikisha kilio chao kwa mbunge juu ya vumbi ambalo limekuwa likitokea kwenye mgodi wa Bulyanhulu.
Wametuthamini uthamini, lakini kazi zao wanazozifanya mle ndani wanatutimulia vumbi wanapofanya kazi zao. Tunapata shida kubwa sana mheshimiwa,
Vumbi linatoka wapi?
linatoka mle ndani kwa sababu wanafanyia kazi zao pembezoni mwa fence pale karibu karibu.
Ombi langu basi kwako mbunge, nilikuwa naomba hivi, mtupe kibali cha kuweza kulima mwaka huu, maana kulingana na jiografia yetu ya Kakutisa, yani yote ameshalipiwa pesa, wamesha kodi, wameshaanza na kuandaa.
Nilifanyia kazi haraka sana toka siku ile mliniambia, kwa sababu nilikuwa sina taarifa. Baada ya nyinyi kunipigia simu nikaanza kulifanyia kazi na tukafikia mwafaka kwamba tume ile ije, watu wa tume waje kuchunguza waone ni nini kinaendelea ili tuende. Na hata nyumba yangu mimi pia imekatika katika. Kwa hiyo wao watakuja wataona namna bora ya kuweza kunani. Sasa kwa mama yangu huyu amesema wamechelewa, ni kweli kama nilivyoeleza mwanzoni. Mchakato ulikamilika mapema na fedha iliyokuja imepelekwa inatakiwa ilipwe ni bilioni 11, si ndio jamani? Tukasema wananchi wetu, kwa nini kule Tanzania moja kuwe na upishano? Kwa nini na nyinyi msilipe kutokana na sheria ile? Tukasema zimeongezeka kutoka bilioni 11 mpaka bilioni 26.
Ni taarifa yake Joel Maduka.